Tutapunguza gharama ya matumizi ya serikali ni moja kati ya ahadi mingi ambazo Rais Ruto hajatekeleza. Hii ni baada ya ripoti kunifikia kuwa shughuli zote za bunge zinasimamishwa kwa wiki moja. Kupitia mtandao wa Twitter, mjumbe wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amefichua kuwa mamilioni ya pesa itatumika kwenye shughuli za hoja ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mamilioni hii huenda ikapotea iwapo ushauri wake mwanasheria tajika Donald Kipkorir utafaulu. Kupitia mtandao wake wa Twitter, mwanasheria mkuu Kipkorir alishauri Gachagua kushawishi maseneta kwa kuwa anahitaji maseneta 17 kati ya waliochaguliwa kumnasua ili ahifadhi wadhifa wake wa naibu rais. Kulingana na Kipkorir, ni rahisi kushawishi maseneta kuliko wajumbe ambayo kuhongwa kwa urahisi. Kwingineko, ukimya wa Rais Ruto kuhusu masaibu inayomkabili naibu wake imesababisha wengi kuamini Ruto anaunga hoja hili mkono. Pia inaonekana kama njama ya kumaliza Gachagua kisiasa kabla ya uchaguzi wa 2027. Ikizingatiwa iwapo hoja hili litafaulu kisheria, Gachagua hataweza kushikilia wadhifa wowote kwenye afisi ya umma. Nijuze maoni yako kwenye comment section. Kisha to like na kusubscribe ili kupokea taarifa zaidi zinazochipuka. Shukrani kwa kutazama.